Lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, wajumbe wa kamati ya fedha na baraza la madiwani kwa ujumla kuweza kuona umuhimu wa barabara hii, na hatimaye ilipokuja mapendekezo ya wenzetu watendaji kuhusu barabara hii, hatukusita kupitisha fungu maalum kwa ajili ya kazi ambayo itafanyika kwenye barabara hii. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, kamati ya fedha, wajumbe mliokuwa mwenyekiti, wenye viti wote wa kamati, kwa niaba ya baraza zima niwapongeze, kazi ambayo tumefanya ni kubwa na matokeo yake yanaonekana. Jambo la pili, kupongeza sana mkurugenzi na timu yako. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, tumesumbuana sana, lakini najua na nyinyi kwa mnajua muhimu barabara, mmefanya kazi kubwa, watu wa manunuzi, wanasheria, lakini wakisimama na wewe mwenyewe mkurugenzi, kazi kubwa umeifanya katika hili. Mmefuata taratibu zote najua za tenda, taratibu za kisheria, hatimaye mkandarasi kapatikana. Kwa hiyo najua hii ni juhudi yenu kubwa ambayo mmeifanya kuhakikisha kwamba yale maagizo ambayo baraza la madiwani linatoa nyinyi mnakuwa ni watekelezaji na mnayasimamia na kuyatekeleza sana. Hongereni sana mkurugenzi na timu zako zote katika kufanikisha jambo hili. Lakini nikushukuru sana, nikupe hongera sana ndugu yangu kampuni ya Fesaba kwa kwanza kupata hii tenda, kwa sababu washindani mlikuwa wengi, lakini riziki anagawa Mungu, na pengine wenye vigezo mlikuwa watatu wanne, lakini kuonekana pengine wewe kutokana na status yako huko nyuma na uzoefu wako umeonekana hii kazi unaweza kuifanya. Hatimaye bodi yetu ya zabuni ikaamua kukutunuku hii kazi. Kwa hiyo ni bahati, nikupe ni hongera sana kupata kazi sasa katika zama hizi za uwazi. Naamini kwamba tuko katika zama za uwazi na naamini vijana wetu wamefanya kazi nzuri, hatimaye umepatikana wewe na nikikuona tunakuamini kwamba ni mtu wa kazi. Kwa hiyo naamini kwamba kazi itakwenda kufanyika vizuri. Lakini nikuombe kabisa kwamba hii kazi ambayo tunaenda kuifanya au kazi ambayo tumesaini leo mkataba tunaenda kuifanya, yani ni kazi ni kama vile roho ya mwanadamu, kwa sababu hii barabara iko mbele ya jiji. Tumekuwa tunapokea malalamiko mengi, wanakuja wakubwa, wanakuja mawaziri, wanakuja viongozi wakubwa wengi katika kupita katika eneo hili. Imekuwa inatuia vigumu sana kuyajibu maswali yao hasa kuhusu katika hii barabara. Na ndio maana tunayo mheshimiwa madiwani pamoja na mkurugenzi na timu yetu ya halmashauri kwa ujumla tukaamua kwamba ifike mahali tuitengeneze hii barabara. Sasa nikuombe sana ndugu yangu, barabara hii ndio itengenezwe kwa muda na kwa kiwango maalum. Kwanza iko mbele ya macho, lakini pili, kila mmoja atakuwa anaifuatilia kuona kwamba kazi inafanyika kwa muda na kwa vizuri. Lakini tatu, ukijenga uaminifu na halmashauri ukaifanya hii kazi vizuri, tuna kazi zingine zinakuja tayari kampuni yako tutakuwa imesha katika shortlist ya kampuni zetu ambazo tunaweza tukazipa kazi. Kwa hiyo tutakuwa tumejenga tayari uaminifu katika jiji la Mbeya. Naamini kabisa mkandarasi akifanya kazi nzuri, saa zingine inaweza kufika mahali sisi tukamtafuta, bwana yule mkandarasi yuko pale fanya ile kazi, inaonekana bwana yuko bidii, yuko commitment kwenye kazi, anaifanya kazi kwa viwango, anaifanya kazi kwa muda mwafaka. Kwa hiyo mimi nikuombe sana, na mimi tunafanya kazi na wewe pengine mara ya kwanza katika jiji letu. Kwa hiyo nikuombe sana sana sana, yani hii kazi jikomite ifanye muhimu, na kama unaweza, mkataba ni siku 60, lakini najua kama unaweza kufanya hata kwa siku 50, 55 ukaimaliza, itakuwa ni bora, na sisi tutakuwa barua ya kupongeza, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo ukifanya kwa vizuri, kwa kweli tutakuwa umetujengea heshima, tutakuwa umejenga heshima kwa kampuni yako, ili sisi hata tukipata kazi kitu tunafikiria maana huyo bwana anajua ana commitment kubwa kwenye kazi. Kwa hiyo cha muhimu kazi ni commitment. Kwa sababu kazi ya mkandarasi ni kazi ngumu sana. Mimi mwenyewe nimeshawahi kuwa mkandarasi huko nyuma, lakini nilikuwa najitahidi sana kufanya kazi kwa wakati, nilijenga jina kubwa sana la kampuni yangu. Kwa hiyo mimi nikupe pongezi sana, lakini nikuombe sana sana commitment yako iwe kubwa, mawasiliano yako na watu wetu yawe ya karibu. Sio mara tunakutafuta kwenye simu hupatikani, itaanza kuwa tena shida nyingine, na sisi tutatupa wakati mgumu sana sana, mimi na baraza langu la madiwani, mkurugenzi na watendaji, tutakupa wakati mgumu sana. Tumesema siku 7 unaweza kuwa tayari kuanza kazi. Mimi nasema hata kama chini ya hapo unaweza kuanza baada ya siku 4 5, ukaonesha tayari kwamba kuna kitu kinafanyika, utakuwa umetujengea heshima kubwa sana sisi na wewe vile vile katika kampuni yako. Kwa mimi nikutakie Mungu akubariki sana kwa kazi uliyoipata, lakini Mungu Mwenyezi Mungu akuwezeshe uweze kumaliza hii kazi kwa muda mwafaka, na kazi iwe nzuri, iwe kazi ya kiwango, ili tujenge heshima ya jiji, tujenge na heshima ya kampuni yako, na undugu unaanzia hapo katika hizo kazi, ili tuweze kuwa pamoja katika kazi ambazo tunafanya.
Labda niwaombe tu wenzetu wa kandarasi ambao tumesainiana nao mkataba siku ya leo waweze kutimiza masharti ya mkataba kama ambavyo yameeleza. Mkataba huu ni wa siku 60, maana yake ni miezi 2. Na fedha hizi ni fedha za mapato ya ndani, na kwa mujibu wa mipango yetu fedha hizi ni za mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunawaomba sana Tuweze kukamilisha mkataba huu kwa mwaka huu wa fedha, kwa kuwa mwaka unaofuata wa fedha hatutakuwa na bajeti ya kutengeneza barabara hii. Kwa hiyo ninawaomba sana, tumesema baada ya kusaini mkataba ndani ya siku 7 muwe mmeanza kazi. Tunaomba sana maelekezo hayo muweze kuyatimiza ili tuweze kutimiza azma ya kutengeneza barabara yetu ambayo kidogo inaleta show ambayo sio nzuri ya kuja kwenye ofisi zetu za halmashauri.